Hayawi hayawi sasa yamekuwa ile siku ambayo ilikuwa inasubiriwa kwa shauku kubwa kwa wapenda soka, hasa mashabiki wa Yanga na mashabiki wa Dodoma Jiji. Leo Dodoma Jiji wanakwenda kuwakaribisha Yanga kwenye mchezo wa raundi ya 4 kombe la CRDB Federation. Kumbuka kwamba awali ilikuwa inaitwa Azam Sports Federation, lakini mzigo umewekwa mkwanja shilingi fedha Ankara, ambapo sasa linakwenda kuitwa kwa jina la CRDB Federation. Ipo wazi kwamba Yanga wao ni mabingwa watetezi wa taji hili, ambapo walipata ushindi kwenye mchezo wao uliochezwa uwanja wa Mkwakwani Tanga kule, vurugu mechi kwa ushindi wa bao 1-0, ilikuwa dhidi ya matajiri wa Dar es Salaam. Tunaozungumzia Azam, bao 1-0 ambalo lilifungwa na mwamba Kennedy Musonda. Sasa leo Aprili 10, 2024, Yanga inaondolewa na kocha mkuu Miguel Gamondi, wanamuita Master, inakwenda kutupa kete yake kwenye mchezo dhidi ya Dodoma Jiji, wakulima wa zabibu pale makao makuu ya Tanzania kuliko na majengo mazuri, zabibu, wakulima wa zabibu wao wanajiita hivyo, unapata mvinyo mzuri kutoka Dodoma. Sasa Idodomia watakuwa kazini uwanja wa Jamhuri, ambapo Yanga wao wanatarajiwa kutupa kete yao, huku wakiwa wana kumbukumbu kwamba wametoka kuondolewa kwenye ligi ya mabingwa Afrika hatua ya robo finali dhidi ya Mamelodi Sundowns kwa penati 3-2 ambazo wao Yanga walizipata. Na usisahau kwamba lile bao la Aziz Ki lilizua mjadala dunia mzima. Dunia nzima ilikuwa inazungumzia bao kama lile ni bao au sio bao, lakini teknolojia imeamua kwamba lile sio bao, huku kwa macho ya kawaida wengi wakiona na tukiona kwamba lile lilikuwa ni bao kwa sababu ulivuka mstari. Lakini yote kwa yote, masuala ya kafu tuachie kafu wenyewe. Sisi tupo hapa kwa ajili ya kukupa kile ambacho kinaendelea na kinatarajiwa kuendelea. Sasa kwenye mchezo dhidi ya Dodoma Jiji huenda kikashushwa kikosi cha kafu. Umepata hapo? Sasa Yanga wanatambua kwamba watani zao wa jadi Simba wao walikutana na kazi kubwa mbele ya Mashujaa, ambao wao walisema kwamba hawatakubali tena kwa mara ya nyingine tena kupoteza dhidi ya Simba. Kumbuka kwenye mechi mbili ambazo ni dakika 180 walipokutana kwenye mechi za ligi kuu bara, ugenini na nyumbani, Mashujaa walipoteza. Mchezo wa kwanza ulichezwa uwanja wa Lake Tanganyika, walipoteza kwa kufungwa bao 1-0, alikifungwa na Saido Ntibazonkiza kwa pigo la penati. Na mchezo wa pili ambao ulichezwa uwanja wa Azam Complex, walipoteza kwa kufungwa mabao 2-0, na mabao yote yalifungwa na Clatous Chota Chama. Sasa kwenye mchezo wa raundi ya 4 wa kombe la CRDB Federation wakakataa unyonge na wakapata ushindi wa penati 3-2. Na kumbuka dakika 90 ubao ulisoma Mashujaa 1-1 Simba. Bao la Mashujaa lilifungwa mapema kabisa na Leliant Lusajo dakika ya 5, huku bao la Simba likifungwa na mwamba Fredi Michael funga funga. Tuyaweke hayo kando sasa, tutazame namna ambavyo huenda Gamondi atapanga kete zake kwenye mchezo wa leo dhidi ya Dodoma Jiji, ambapo Dodoma Jiji wao wanahitaji kusonga mbele na Yanga nao pia wanahitaji kusonga mbele. Yanga wapo ugenini, Dodoma Jiji wapo nyumbani. Kwa ni mchezo ambao unatarajiwa kuwa na ushindani mkubwa ndani ya zile dakika 90 za nguvu. Umeona? Sasa kikosi kizima cha Yanga tayari kipo ndani ya Dodoma na walifanya mazoezi mapema. Aprili 9 walifanya mazoezi na walipata muda wa kuangalia watani wao wa jadi namna wakifanya kazi ndani ya uwanja. Lakini mwisho wa siku ndio imekuwa hivyo. Huenda Gamondi akaanza na kipa namba 1 Djigui Diarra, yule ambaye alianza kwenye mchezo dhidi ya Mamelodi Sundowns nje ndani dakika 180 zote Diarra alikaa langoni. Kwa nini wanaanza na Diarra? Kwa sababu Diarra amekuwa ni mchezaji kiongozi ambaye Anazungumza mara kwa mara na mabeki, hivyo huenda akaanza DR. Alafu mwamba mwingine ambaye ataanza huenda kikosi cha kwanza Joyce Lomalisa Mtambala, mwamba wa kumwaga maji, anapanda na kushuka pia. Na mwingine ambaye ataweza kupata nafasi kwenye kikosi cha Yanga ni Dickson Job, beki wa kazi kazi. Kimcheki kwa umbo unaweza kusema huyu beki mbona ni mfupi kama Lunyamadi Zomliuka, lakini anapiga kazi kinoma noma. Bakari Mwamnyeto nahodha wa Yanga atapewa kazi pia kwenye mchezo dhidi ya Dodoma Jiji, na kama kutakuwa kuna mabadiliko basi yatakuwepo, lakini sio sana, kwa sababu Baka pia Ibrahim Bacca, huyu beki wa kazi ambaye anafuata mpira mpaka pako umejificha, mpaka uoneshe kwamba huu ndo mpira wenyewe, huenda atakuwepo. Jonas Mkude, tumeona Jonas Mkude ameanza kurejea na kuwa kwenye ubora katika mechi za hivi karibuni, kwa sababu Khalid Aucho bado hajawa fiti, licha ya kwamba ameanza mazoezi pamoja na wachezaji wengine, lakini match fitness bado hajawa nazo sana. Kwa hiyo huenda ni Mkude pia nungu nungu akakabidhiwa majukumu kwenye eneo la ukabaji. Maxi Nzengeli yeye anapanda na shuka pia. Tuliona kwenye mchezo dhidi ya Mamelodi Sundowns nchini Afrika ya Kusini, alikuwa anarudi nyuma na kuwa kama ni beki licha ya kwamba alikuwa ni kiungo. Huenda naye akaanza kwenye kikosi dhidi ya Dodoma Jiji. Mudathir Yahya, mzee wa halo halo halo, Mudathir Yahya naye pia huenda akaanza kwenye kikosi, na mwamba mwingine ambaye ataanza ni Kete kwenye upande wa ushambuliaji. Gamondi kwenye upande wa ushambuliaji anajaribu kufanya mabadiliko ya kujua nani ambaye ataweza kuanza kati ya Clement Mzize na Guede. Sasa Guede ana nafasi kubwa ya kuanza kikosi cha kwanza leo kwenye mchezo dhidi ya Dodoma Jiji, huku Mzize yeye huenda akasugua benchi. Alafu mambo yakiwa namna gani vipi, anaweza kampa nafasi pia. Pia mwamba mwingine ambaye chaguo la kwanza huyu wa kikosi cha Yanga, anacheza kwenye mechi zote ngumu, nyepesi. Kumbuka kwamba aliweza kufunga bao kwenye mchezo dhidi ya Tabora United waliocheza ugenini. Aziz Ki Master ndani ya ligi kuu bara, yeye amefunga jumla ya mabao 13, na mabao hayo 13 ambayo amefunga, ametumia mguu wa kushoto kufunga mabao mengi zaidi ambayo ni 11, huku mabao mawili akifunga kwa mguu wake wa kulia. Shanpata hapo mwamba ambaye huenda akakamilisha kete kikosi cha kafu cha Yanga dhidi ya Dodoma Jiji ni Kennedy Musonda, mtu ambaye ni mshambuliaji, ana spidi na ana nguvu, ana stamina. Tusubiri na tuone chochote kinaweza kikatokea. Sauti ya Lunyamadi Zomliuka, a boy from Njombe, place to be. Kwa muda na nguvu ni Dizo Click.